Unaweza wakatoka hata na machozi kabisa, kwa sababu kuna mambo mengi. Dula, wewe uko kwenye hii tasnia muda mrefu.
Ndio.
Ondoa tu hata kwenye kufanya collab, hata kwenye mtu kuja kufanya interview hapa Dula, yani kuna hizo story nyingi sana, unasikia labda mtu ampigie huyu mpigie yule. Sasa kwenye music huku vitu vinakuwa tofauti kidogo, kwa sababu watu wengi huwa wanaamini pengine ili wimbo uwe mkubwa ni lazima Lesa anifanyie verse au anifanyie chorus. Lakini unachokuja kugundua kumbe issue inakuwaga sio kumtaka Lesa kwenye wimbo wako, unahitaji huduma yake. Kwa hiyo kama Lesa anakuwa ratiba zake zimekuwa ngumu, maana yake wewe unachotakiwa kufanya ile huduma ambayo yeye anaitoa uwe unaweza kuitoa wewe mwenyewe, kwamba kama ulihitaji kufanyia chorus kali basi jitengeneze wewe mwenyewe uweze kufanya chorus kali.
Okay. Piga chorus kali.
Kama ulihitaji afanye verse kali, jitengeneze wewe mwenyewe uweze kufanya verse kali. Kwa hiyo wazo lilikuja hapo, kwa sababu naona yani hata mimi mwenyewe imefika point yani kuna watu wanaweza kutana wanaongea, Maarifa bwana kumpata ni ngumu sana. Ni ngumu sana kufanya collab na Maarifa. Pengine inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu ya sababu za kibiashara au mambo binafsi, lakini inatokana na ukweli kwamba nafikiri jambo la msingi sana ambalo watu wanatakiwa kuwa nalo ni kuto kupoteza focus.
Oh, yeah.
Yes, unataka kufanya ngoma kali, haijalishi utafanya na nani. Wewe hakikisha kuwa ngoma inakuwa kali kama ambavyo Sishirikishi Mtu imekuwa.
Okay, lakini kuna watu ambao wanaamini chemistry kwenye kushirikishana.
Yeah.
Kuna wale ambao wanasema huyu mwanangu niko naye karibu, naweza kumpata tufanye dude, ama tuko studio tunamzuka tufanye ngoma.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna mwingine anakwambia mimi ninayo nafasi, muda nao, lakini mimi na wewe chemistry hai, yani hamna, hatuwezi kuzalisha kitu kizuri.
Yeah. Yeah.
Wewe unaamini upande upi?
Mi naamini kwenye chemistry kwa sababu kwa mfano unaweza labda ukawa una wachezaji wazuri, let's say labda ni ngumu kutengeneza timu ya kina Messi peke yake. Yani huwezi ukawa namba 1 Messi, namba 2 Messi, namba 3 Messi, yani haiwezekani hicho kitu. Lazima utengeneze chemistry ya mtu ambaye anaweza kudefend, mtu ambaye anaweza kuhold na mtu ambaye anaweza kushambulia. Ndio kwenye music pia the same case. Lazima uwe na mtu ambaye unachoweza kukiofa wewe, yeye awe anaweza kujazia ule upande wa pili ili mpate kilicho bora. Sometimes sasa unaweza ukawa unamhitaji mtu ambaye ni kweli nyinyi hamna chemistry. Kwa mfano unaweza ukawa unahitaji chorus kali, lakini kumbe chorus kali inatakiwa let's say labda ifanye na Dula. Wewe ukawa umemeet na Fredo, ukalazimisha Fredo afanye kile ambacho Dula anatakiwa akifanye. Yani lazima itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo chemistry ni kitu muhimu sana, na kwa sababu hiyo sasa ndio mimi nikaona, kwa sababu kupata mtu ambaye una chemistry naye sometimes ni challenge, kumbe unaweza kujitengenezea chemistry wewe mwenyewe. Yani wewe mwenyewe ukawa ndo mtu wa kwanza kwenye kitu chako na jambo likawa.
Kafanya mambo yangu. Yeah.
Hiyo ndo sababu hasa ya kutokea kilichotokea.
Sasa Harmonize anataka ashirikishwe sasa.
Yeah.
Inakuwaje na wewe mshirikishi mtu? Kitaalamu hapa tunafanyaje sasa?
Oh, kitaalam tuko kwenye mazungumzo lakini niseme kitu. Hatujui nini kitatokea baada kwa sababu imeanza yani kitu kimezungumzwa, kwa hiyo anything can happen. Lakini hata ikitokea imetokea labda collab imetokea, maana yake itakuwa ni watu wawili wameshirikiana kuelezea kwa nini hawashirikishi watu wengine. Kwa hiyo bado tutakuwa katika uelekeo ule ule kwamba tumeunganisha mawazo. Kwa mfano mimi sijajipigia beat studio. Kwa hiyo nilichukua producer ambaye ni Rashdon, nikamwambia bwana na idea ya kufanya ABCD, tukafanya kitu. Kwa hiyo pia tunaweza ukashirikiana na mtu kuelezea kwa nini hutaki kushirikiana na watu wengine au kwa nini haukushirikiana na watu wengine.
Kushirikiana na mtu.
Kwa hiyo
Okay.